Ebana, niko na Faymar Fahyvanny ambaye ni ex wa Rayvanny lakini pia ni baby mama wa Rayvanny. Unafahamu mengi sana yametokea na stories za kuhusiana na Faima, Rayvanny, Paula Kajala ndio miongoni mwa story ambazo zina make sana headline nowadays. Tangu pale tuliposikia kwamba Paula ana date na Rayvanny, mara huku Faima sijui ni na nini, na watu wengi sana wamepata kumshauri Faima aweze kumove on na hatimaye aweze kubadili ile jina kupitia Instagram page yake. Unafahamu bado anatumia Fahyvanny, jambo ambalo linaweka watu wengi sana maswali kwamba hivi wewe hiyo kumweka hapo Vani, kumweka hapo Fahyvanny, yani hilo jina, kwa nini usitumie tu lako, usiweke hata la baba yako basi hapo? Kwa sababu kitendo cha kuendelea kumweka hapo ni design fulani hivi kama bado unamhitaji. Sasa leo limetokea la kutokea bana, kuna vitu ambavyo vimesikika ati Faima hataki kuachilia, hataki kuachika, hataki kuyaacha yaendelee na yeye akamove on na maisha yake mengine. Bado anamfuatilia Paula ama bado anafuatilia penzi la Paula pamoja na Rayvanny. Je, anataka nini? Na ni kwa nini anang'ang'ania hapo Faima? Kuna kitu gani ambacho anakitaka? Jamani, anataka naye awashe pale kiberiti na ile petroli na ishu nyingine kama hizo, ama ni vipi? Anyway, ngoja nikujuze kile ambacho kimetokea. Ni katika Uhondo ya siku ya jana. Tunafahamu Team ICU ilikuwa na media tour pale Uhondo, walipata mwaliko pale. Katika mazungumzo yao wakajikuta wanazungumza hayo kuhusiana na Faima kwamba ni mtu ambaye anamfuatilia sana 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 kwa undani Paula, bana, yani anamfuatilia sana na design fulani hivi watu wameshindwa kuelewa kwamba ni kwa nini Faima anamfuatilia Paula. Na unafahamu hata nimegundua pia hata kwa siku ya jana pale ambapo Rayvanny alienda kumchukua yule mtoto akaenda naye shopping, mara supermarket, mara akaenda naye restaurant kula na mambo mengine kama hayo. Ndio maana basi Paula hakuonekana. Huenda kabisa anajua kabisa kwamba ni mtu ambaye anachukiwa au anafuatiliwa, kwa sababu lingeweza kutokea la kutokea pale. Yaani kwamba Paula aonekane na mtoto wa Faima, alafu unafahamu kuna beef kubwa, yani kuna uadui fulani hivi. Sasa mtoto wangu mimi, wewe unakaa naye wa kazi gani? Ni mambo ni tofauti kabisa jamani. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Paula aliweza kabisa kukaa mbali kwa sababu hakutaka tena kuweka matatizo yoyote. Timu ICU kupitia kipindi cha Uhondo siku ya jana pale kilichokuwepo na hiyo na Dina Marious walipata kuzungumza mengi sana, na tukamsikia Maimartha akisema kwamba Juma Lokole anafahamu vingi sana. Bana, ana audio recording audio zote za Faima namna ambavyo anafanya mambo yake dhidi ya Paula, na tunaambiwa kwamba Faima ameagiza bodaboda iwe inamchunguza Paula nyumbani kwake, toka yake ingia yake, anafanya nini na Rayvanny, anafanya nini? Yani kama kaweka mtu fulani hivi wa kufanya ile investigation juu ya Paula pamoja na Rayvanny. Sijajua ni kwa sababu gani. Kwa kweli sijajua ni kitu gani ambacho anakihitaji Paula. Na ngoja kwanza nikuachie hili swali wewe shabiki yangu, utadrop comment yako kuniambia hapo kwenye upande wa comment, kuniambia wewe unadhani Faima ni kwa nini anaendelea kumfuatilia Paula kwa Rayvanny? Bado ana mahaba na Rayvanny, bado anamtaka Rayvanny, au anataka kumfanyia kitu kibaya Paula na ndio maana anajaribu kumfuatilia katika mambo yake yote anayofanya. Sasa kama anafuatiliwa ni jambo ambalo kweli ni very risky wanaita. Ni hatari fulani hivi ambayo naiona kwa Paula. Sijui labda ana nia njema, lakini hakuna nia njema kati ya hivyo. Na unafahamu kuna siku Faima aliongea kwa hasira sana, nakwambia kabisa wewe ni mwanamke na malipo ni hapa hapa duniani. Wewe unajifanya umepata wewe. Yaani mengi sana alizungumza ambayo ukiyafikiria kiundani unaona kabisa kwamba Faima ana kinyongo. Faima hatokaa aelewane na Paula. Faima hatokaa yani aachilie na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo anyway, ngoja nikupitisha kwenye baadhi ya comment, lakini pia nawe pia utadrop comment yako kuniambia kwamba unahisi ni kwa nini Faima inafikia stage mpaka anamtafutia mabodyguard, anatafuta bodaboda yani ama watu wa kumchunguza Paula, toka yake ingia yake, anafanya nini, wapi wapi. Na unafahamu Paula sasa hivi ni watu ambao wanajiachia sana, hakuna kitu anachoficha. Mara kwa mara tunaona wako wote. Ni leo tu labda na jana ndio hatukuweza kuona wako wote, lakini tumeona picha za pamoja, ameenda weekend iliyopita pa kwenye show ya Rayvanny kule Zanzibar, na alipata kutambulishwa pale stage ni kwamba ndio baby sasa hivi. Yani mengi sana tumepata kuyashuhudia. Sasa hilo limetokea mara tu baada ya kusikika timu ya ICU ikizungumza. Juma Lokole anasema kwamba kuna ana video, I mean Ana audio nyingi sana, ni voice note nyingi sana zinazohusiana na Faymah juu ya kumfuatilia Paula. Yani anamfuatilia sana sana sana. Sasa Kerema Story naye ameripost, ni miongoni mwa watu ambao wameiweka pale, then watu wengi sana waka comment pale. Yeye Kere aliweka alafu akasema, unadhani Faymah kumfuatilia Paula kwa Rayvanny bado ana mahaba? Au bado ana maumivu yani? Au bado ana maumivu kwamba mwanaume amezaa naye toka video za nanilia huku kwetu, yani zile za zamani zamani, alafu ndo vile aje kukufanya hivi. Yani tuseme bado ana maumivu, lakini kwa upande mwingine unajua inaweza kuonekana yani kama ni kitu ambacho kimemwathiri sana. Ndio maana hataki kuamini kama ni kweli haya mambo yapo. Kuna watu wengine unajua kweli kabisa hawaamini kama kweli Paula yupo kwenye mahusiano na Rayvanny. Kuna watu kabisa kabisa hawaamini. Japokuwa vingi sana vinatokea vinazidi kututhibitishia, lakini wengi wanaamini kwamba huenda tu kuna kamchezo kanachezeka. Mmoja wapo ni mimi, huwa nasema mara kwa mara, mimi naulizaga wenzangu kwamba hivi ni kweli jamani, kuna kitu kinaendelea hapa, lakini ndio hivyo. Inaonekana kabisa kuna ukweli ndani yake ambacho ndio kitu ambacho kinazidi kumfanya Faymah achanganyikiwe na asikubaliane na haya yote ambayo yanatokea. Comment nyingi sana. Huyu hapa anasema ngoja kwanza. Anawafuatilia akiwa mikono mitupu kwa bebelea lita kadhaa za petroli. Nahisi kwamba Faymah anataka afanye uhalifu, kwamba naye anataka achome nyumba ile ya Paula, atie kibiriti pale, au anataka avizie siku Paula yupo na Rayvanny kule nyumbani kwake ama hoteli yoyote ama wapi, ili aweze kufanya uhalifu, kwa sababu ogopa sana adui yake kukufuatilia. Yaani adui yake kukufuatilia, jua kwamba hana jema, kuna baya tu lolote ambalo anaweza akakupatia. Mwingine pale comment akasema huyu binti njaa inamponza. Kamisi photoshoot za mamilioni na kutrend Insta, maana alijua kutukana watu kisa na date na Ray yamemkuta. Unafahamu alivyokuwa anajiproud kwamba yeye ndo mtanga, hawezi akaachika, wao huwa hawaachi. Yani wao huwa hawaachwi, unaona, ila wanaacha na hivyo yani. Mwingine hapa alicomment akasema kwamba hivi nyie mnadhani ni rahisi kumsahau mtu aliyekupenda kweli? Yaani mimi navaa viatu vyake, ni kawaida binafsi, ni kawaida binafsi mimi huu ni mwaka wa pili sijamsahau. Yaani naona kama jana tu, sembuseni mume kabisa, sio rahisi kabisa. Mungu tu ampe wepesi amsahau. Huyu hapa anasema kama mimi ndo Faymah na mroga yele. Mwingine akacomment akasema sema alizidi sana kujitamba, alisahau kuwa wanaume sio babako. Amini mwanaume sio baba yako, ila pole yake na tumaini kajifunza na hatarudia makosa. Huyu hapa alicomment akasema ndio hiyo, ukikutana na mwanaume katulia, katoe sadaka ya shukrani. Huyu hapa amecomment akasema kuna mwanaume wa mtu, mwacheni Paula, sharing is caring. Aende kwa Konde Gang juu alijua kutuvuruga, eti yeye hawezi kuachwa. Rayvanny, siku utakuja kuacha Paula, hasira ninazopambana na maadui wa Paula nitakuvamia, I promise that. Mwingine akacomment akasema kwani anapoishi na Sheri ni mbali sana. Mwingine akasema kwamba wanaume hawa wa jina Faymah vina muda basi atarudi, we kula kikashuke mama. Anyway, mwingine alicomment hapa akasema kwamba ndio akome, alijifanya yeye ndo yeye. Huyu hapa anasema yani Mungu amfariji kwa kweli. Kuna wengine wanang'ata na kupuliza, kuna wengine wanang'ata lakini kuna wengine wanapuliza. Ukisoma hizi comment, kuna wengine wanamtia moyo, kuna wengine wanazidi kumponda, kuna wengine wanamponda alafu wanamtia moyo hapo hapo. Kwa hiyo ni juu yake Faymah ashike lipi aache lipi. Huyu hapa akacomment akasema kwamba hajui anachotaka kufanya. Hujui anachotaka kufanya ni moto tu. Story ya moto ilivyo trend, watu wengi sana wanaamini kwamba dawa ya mtu anayekuzingua ni hiyo tu yani. Mwingine hapa akaja akacomment akasema da, inauma nyie, isikie tu hivyo hivyo asikukute ndo utajua raha yake. Mimi mhenga kwa hilo. Huyu hapa anasema kwamba nyie moto utahusika tu hapo, Rayvanny ajilinde. Huyu hapa anasema sometimes ukifikiria mpaka lebo kaingia na kisu ukala jitu lenyewe kama limepuliziwa moto na nilia. Anyway, mwingine alicomment akasema walimuona, msituletee habari za kina Juma Lokole. Huyu hapa anasema kama alikosea amsamee tu jamani, kila mwanadamu ana makosa, amsamee, maisha mengine yaendelee. Huyu hapa anasema pengine anataka awashe petrol. Huyu hapa anasema kwani yeye wa kwanza kuachwa?
Chwe. Huyu hapa anasema move on mama, japokuwa ni ngumu, mimi nakuonea huruma sana, maana nayajua maumivu yake hayana kipimo. Huyu hapa anasema kilichomkuta Faymar kitamkuta Paula, mapenzi ya mwanamuziki yanahitaji uvumilivu na akili. Huyu hapa anasema kama hujifunzi kuwaheshimu, kama hujifunzi kumheshimu mwanaume wake, bado anataka kuwa mwanaume na yeye jamani. Comment nyingine zile. Kwa hapa anasema it's so sad. But what I can advise her is to find another one, maana mwanaume halazimishi kupendwa. Akiona vitu vingi move on. Yani ukiona vitu vingi move on, atakukumbuka mwenyewe. Huyu hapa anasema dawa ya Paula ni moja tu hapo. Ingekuwa mimi ndio Faymar, angeliona just jua la jioni. Huyu hapa anasema tumuombeeni Faymar asije akachukua maamuzi ya petroli na akaenda kulipua next level yote. Na ni kweli, unajua Faymar katika kipindi ambacho yuko nacho anahitaji sana counseling ili aweze kwa sababu kama amefikia stage hiyo ya kutoachilia, ya kuto move on mpaka kuagiza watu wawachunguze hawa watu kuhusiana na toka yao inge yao, especially Paula, jua kwamba anaweza labda anapanga labda kufanya malipizi, na hayo malipizi si madogo. Huenda kuna vitu vingi sana ambavyo anaviwaza, anavifikiria, vinamuumiza. Kwa hiyo anahitaji sana mtu wa anaweza akafanya maamuzi magumu alafu ikabaki kuwa historia. Mwingine akasema kwamba hajazaliwa naye aangalie maisha yake, mapenzi huwa yanaisha, inabidi akubali matokeo. Mwingine akacomment akasema shida ya Faymar hadi sasa ni moja tu, hata ni Mungu aliamua kuvunja haya mahusiano ya Faymar na Ray sababu ya Faymar. Faymar ulikuwa na kiburi, yaani ulijiona wewe kila kitu, yaani ilifika mahali Faymar ukaona unaweza umba mtu wewe mwenyewe, unajiona Mungu. Ndio maana Mungu akakutenganishia Rayvanny kabisa. Sidhani kama mtarudiana tena, sababu mahali ulikuwa unaelekea anyway. Ndo hivyo, kwa anajaribu kumwambia kabisa kwamba huenda Mungu hakupanga iwe hivyo kutokana na maisha ambayo Faymar alikuwa anayaishi, kujiproud na vitu vingine kama hivyo. Huyu hapa anasema pole mwaya, usijali, tunza mtoto wako, atakuja na magoti na wewe umuumize hivyo hivyo, si amemwona mwanamke kiki tu, mama mkwe kiki tu. Huyu hapa anasema kwamba hata kuishi kwako na Rayvanny ulikuwa unajiona unamfanyia favor Rayvanny, mwanamke maringo, mwanamke mdomo, mwanamke kiburi, mwanamke kiherehere, mwanamke shombo shombo, mwanamke majivuno, mwanamke umbea, mwanamke mapicha za nanilia na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo achana na Rayvanny, apambane, aachane na Rayvanny, apambane na maisha yake pia hivyo yani. Mwingine akasema hakuna cha ajabu hapo, kwani ni wanandoa, hatujui ameachana sababu gani. Toka zamani Ray alikuwa mstaarabu wa safi nzima, hamshangai kaamua, angalieni upande wa pili. Ajaribu kusema kwamba yani hatujui kitu gani kimewafanya wakorofishane. Na unafahamu Rayvanny ni mtu mstaarabu, yani mara nyingi sana ni mtu ambaye hanaga skendo skendo na nini. Yani ukimwona mtu mpole afu amekuja kufanya maamuzi magumu, jua kwamba amekerekwa. Yaani tuseme ameumia haswa, ndio kitu ambacho anajaribu kuzungumza huyu. Huyu anasema huyu ananikera, hajiamini kabisa jamani. Ndio kwanza huyo Vani atazidi kumtesa, si akubali kuachwa. Comment nyingi sana. Huyu hapa anasema sema Faymar shogangu, jifunze kuishi vizuri na watu. Mdomo wa kitanga unakuponza na mizimu ya kitanga imeshindwa kukusaidia, lakini umetoka naye mbali toka anashunusi kama fenesi. Na comment ni nyingi, comment ni nyingi sana, siwezi kuzimalizia. Lakini all in all ndo hivyo, watu wengine wanazidi kumfariji Faymar, wengine wanazidi kumponda kimwambia kwamba ulizidi maisha ya mashahuzi, mwanaume huwa hakubaliki kabisa kufanyiwa hivyo. Na wengi sana wanaamini kwamba Faymar ni amejaribia mwenyewe, sio kwamba Rayvanny ndo amefanya hayo ambayo amefanyika. Yeye alifanya tu, aliamua tu kufanya maamuzi kutokana na kile ambacho alikuwa anakiona kabisa hakimfai ama hastahili kuendelea nacho. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya Faymar sasa hivi ni kumove on, kuendelea na maisha yake kuliko kujiweka roho juu juu na kufuatilia zaidi maisha ya hawa wawili ambayo tunaona kabisa ataendelea kumuumiza kutokana na lifestyle ambayo tunaiona ama maisha ambayo tunayaona kati ya Paula pamoja na Rayvanny, mahusiano yao namna ambavyo yalivyo. Anyway, wewe mtazamo wako ni upi mara tu baada ya hayo yote kusikika? Hebu drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina.